Mtazamaji wangu, ndio uzuri wa kutazama NTV Mashinani. Ungejuaje kule Marsabit kuna jamii ya Loglogo? Tusonge mbele. Na je, unajua kuna baadhi ya watu wanaotupa wanyama wanaozaliwa wakiwa na ulemavu? Sasa bwana mmoja huko Kitale aliamua kukidhi mahitaji ya mifugo wa jinsi hiyo na akaanzisha mbuga maalum mjini Kitale, na imekuwa sasa kivutio kikubwa hata kwa watalii. Hapa hadithi ya Bwana Ndura ya Kitale Nature Conservancy.
And these animals occur in nature. So when I came across them, I did realize they need some attention of somebody who can assemble them and then be able to talk about them. And then I began collecting them wherever they occur. And within a short time, this place became famous or became known for these animals. And the farmers began inviting me to go and collect them from their farms. As 2002, because that is when I landed my first cow here. It had four horns and three eyes. And it was widely reported by people and the media. And that is even how this place became very much known, because not many people had seen a cow with three eyes and four horns and a twisted mouth. And then when I was going about, I did realize that these animals were occurring to, there was one factor which was bringing about the genetic mutation.
Kuhusu hizi ng'ombe tuko aina saba. Niko na hernia. Hii hernia tumbo yake iko upande wa sehemu ya chini na small and large intestine ziko top. Wakati anakula nyasi, nyasi inaingia pale tumbo wa sehemu ya chini. Wakati anaenda kupumzika, anaenda kutafuna. Wakati yeye anarudisha kutafuna, anaweka small to large intestine, ndio anatoa samadi vizuri, analala vizuri, anakunywa maji vizuri, huyu hana shida. Alafu tuko Ankole. Ankole tunaonyeshana kuhusu pembe. Hizi ng'ombe inatoka sehemu ya Uganda, na pia hizi ng'ombe si ya kukamuliwa, ni ng'ombe za nyama, hawana maziwa. Tuko pia na ng'ombe aina ako na sehemu ya upande ya chini kama ya kike ya kibinadamu, na yeye pia huwa anataka ndume lakini hapati.
Mtazamaji wangu, natumai umefurahia taarifa hiyo kutoka mashinani ya Kitale. Tuingie mashinani yetu ya